Ulikuwa wapi mwanangu? Baba yako amekuita hapa kwa muda mrefu sana. Ameenda msalani kidogo. Kwa hiyo itabidi umsubiri, sawa mwanangu? Oh jamani, nilikuwa naongea na simu, nazungumza na wenzangu. Mama, alafu nasikia matokeo yametoka. Matokeo yametoka? Vipi? Umeshaenda kuangalia? Bado mama, hata sijaenda kuangalia. Yaani mpaka naogopa. Unajua nini mama? Mitihani ilikuwa migumu sana. Yaani naogopa nikifeli sijui itakuwaje. Watu sijui watanionaje hapa mtaani kwetu. Na hivi ninavyopenda kusoma, sijui yani watanionaje. Ninajivunia wewe mwanangu. Wakushangae kisa nini? Usijali, watakuelewa tu. Ulikuwa unasoma katika mazingira magumu sana mwanangu. Tena nakuonea huruma sana. Yaani nimefurahi hata kumaliza hiyo shule. Ila ni kweli mama, unajua kuna kipindi hata siamini kama nimemaliza sekondari. Mazingira yalikuwa magumu mno. Basi weka hapo, endelea kumsubiria baba yako, msikilize nini anataka kusema. Shikamoo baba. Marahaba mwanangu, unaendeleaje? Nimekuita kwa muda mrefu sana. Samahani baba, nilikuwa naongea na rafiki yangu kwenye simu, alikuwa amenipigia. Oh, sawa mwanangu. Sasa nilichokuitia hapa mwanangu ni kwamba nasikia majibu ya mitihani yako yametoka. Pia nilijaribu kupita shuleni kwenu, nikakuta watu wengi sana wanaangalia kuhusu matokeo. Je, vipi wewe, umeshapata matokeo yako? Hapana baba, bado sijapokea. Sasa mwanangu, nenda chumbani. Pale nyuma ya mlango kuna msumari. Kuna koti langu ambalo nilivaa leo. Katika hilo koti ingiza mkono kwenye mfuko wa kushoto. Kuna karatasi. Hiyo karatasi ina majibu. Hayo ndo majibu yako ya mtihani. Nilipopita hapo shule kuna mmoja wapo aliniandikia matokeo yako. Wanasema hujafaulu wala hujafeli. Chukua hiyo karatasi uje unifafanulie mwanangu. Sijui yatakuwa na maana gani, maana mimi baba yako sijasoma na hata sielewi. Enzi zetu haya mambo hayakuwepo kabisa. Sawa baba, ngoja nikalete. Fanya haraka binti yangu, nataka nitoke kidogo nikamwone mzee Makamba, maana nimesikia anaumwa. Mungu wangu, mbona nahisi kuogopa sana? Ninahisi kutetemeka mno. Sijui haya matokeo yatakuwaje. Mama, mama, njoo chumbani mama. Naomba nikumbatie kwanza mama. Mama, huwezi amini, baba amekuja na habari mpya. Haya, habari gani tena hiyo mwanangu? Mama, huwezi amini, kumbe baba amekuja na matokeo. Ameniambia nije nimchukulie, yako hapo kwenye koti lake. Ananisubiria ili niende nikampelekee. Wewe chukua usome na utuambie mwanangu, wala usiogope. Usiogope kutuambia umepataje. Sawa mwanangu? Oh, Mungu wangu, kujitahidi kote kule na bado sijafanya vizuri kwenye mitihani yangu. Vipi, mbona unalia mwanangu? Mbona nimeambiwa matokeo yako sio mabaya na wala sio mazuri? Kwa nini unalia mwanangu? Baba, kiukweli sijapata vizuri katika masomo yangu. Nimekosa pointi za kuelekea mbele. Nimepata 4 ya 28 baba. Do, do, do. Pole sana mwanangu. Vipi mwanangu, mbona unalia? Na baba yako yuko wapi mwanangu? Tatizo ni nini? Njoo ukae hapa kwenye kiti mwanangu na utuelezee vizuri. Acha kulia, sawa mwanangu? Hebu nielezee mwanangu, kwani umepata 0? Hapana mama, sikupata 0. Nimepata division 4 ya pointi 28. Mwanangu, si mimi wala baba yako. Hatuelewi hayo mambo ya division. Hebu tuambie kwa Kiswahili, ndio nini mwanangu? Na je, umefaulu au umeanguka kwenye mitihani yako?
Mama, nimeanguka kwenye mitihani yangu, japo si sana. Bado alama chache tu ningeingia kwenye daraja la tatu. Ningekuwa nimefaulu matokeo ya kidato cha nne. Oh, zilikuwa bado alama ngapi mwanangu? Hebu nifafanulie vizuri. Mimi hata sielewi mwanangu. Mama, matokeo ya kidato cha nne yamegawanyika katika madaraja matano. Hayo madaraja ndio yanaitwa division. Kuna daraja la kwanza ndio lenye ufaulu mkubwa, kisha kuna daraja la pili, kisha kuna daraja la tatu, kuna daraja la nne ambalo ndio hili nimepata mimi. Alafu mwisho kuna daraja la sifuri. Sasa mimi nimepata daraja la nne kwa alama ya 28. Ningepata alama ya 25 ningekuwa na daraja la tatu. Kwa alama hizo nilizopata ninaweza kujiunga na chuo. Lakini hata kama nitaweza kujiunga na chuo, kitakuwa sio chuo cha serikali, kitakuwa ni chuo cha mtu binafsi. Na hapa kijijini kwetu hatuna chuo kama hicho, labda twende kwenye huko majiji makubwa. Do, mwanangu, hilo la chuo cha kulipia hata usifikirie, maana bila kupepesa macho nakwambia wazi kuwa sitaweza. Na wewe unalijua vizuri hali yetu mwanangu. Hapa nyumbani kazi yangu ni kulima, tena sio kwenye shamba langu, ni kibarua kwenye mashamba ya watu mwanangu. Pia na kuuza vitumbua. Na baba yako naye hana hata kazi ya maana. Kazi yake yeye ni kuuza tu matunda hapa kijijini. Sasa najiuliza mwanangu, utakapoenda kwenye hayo majiji makubwa utakaa kwa nani? Au mwanangu unaweza chagua, sisi tulale humu ndani na njaa tukusomeshe wewe. Bado na matumaini makubwa sana na wewe mwanangu, hata usijali, sawa? Shikamoo mama. Vipi mama, mbona uko hivyo na sikukuacha ukiwa katika hali kama hiyo? Marahaba mwanangu, tumeshtushwa na taarifa ya matokeo ya mdogo wako. Yupo chumbani huko analia, hajapata vizuri masomo yake. Oh, do do do, Mungu wangu. Yuko wapi? Mfuate umfariji, yuko huko chumbani kwake. Mama amenipa taarifa ya matokeo yako. Pole sana mdogo wangu. Asante sana kaka, nimeanguka kimasomo. Nikutie moyo mdogo wangu, hupaswi kuwa hivyo. Unapaswa tu kuchangamka, kwani kufeli katika masomo yako sio kufeli kimaisha. Sawa mdogo wangu? Sawa kaka, asante sana kwa kunitia moyo. Vipi mwanangu, umeshakunywa chai? Bado baba, sijanywa chai. Basi kunywa chai mwanangu, kuna jambo nataka tuongee kidogo. Sawa baba. Baba, sasa nimeshakunywa chai, nipo tayari na kusikiliza. Sasa mwanangu, nimekuita hapa. Mama yako ameniambia, ameshakuelezea kila kitu. Ni kweli baba, mama ameniambia kila kitu. Nafikiri hata wewe mwanangu, hali ya hapa nyumbani wewe mwenyewe unajionea. Baba, usiwe na wasiwasi, mimi nitakaa tu hapa nyumbani nikimsaidia kazi mama. Mwanangu, umemsahau mjomba wako? Amekuwa akikwambia kila siku anataka ufanye kazi. Hata na mimi kwa sasa namuunga mkono mjomba wako. Hapana mwanangu, hupasi kukaa nyumbani. Hilo sio suluhisho. Mimi nimekuja na wazo. Nafikiri kama mama yako na wewe mwenyewe mkiliafiki, basi tutaona matunda yake hapo baadaye, baada ya miaka 2 au 3. Baba, ni wazo gani hilo? Iko hivi mwanangu, kuna rafiki yangu yuko kule mjini. Jana ameniambia amepata salamu kutoka kwa dada yake kuwa anatakiwa msichana wa kazi. Sasa mwanangu, nimefikiria uende. Mungu wangu, baba, nikafanye kazi za ndani?